Tunaungana naye John Wanyama ambapo anatuarifu kwamba wakazi mjini Eldoret wameshangazwa na tukio la msichana wa miaka 12 kujinyonga nyumbani kwao. Wakazi wamesema kwamba mtoto huyo alikuwa akipitia hali ngumu ya maisha, jambo ambalo huenda lilimfanya kujitoa uhai. Mtoto huyo alijinyonga akitumia kamba ya viatu vyake. John Wanyama kwa hivi sasa anaungana nasi kutoka Eldoret atujuze mengi zaidi. John Wanyama, wakazi wa eneo hilo wanasemaje kuhusiana na tukio hilo?
Lulu, ni jambo la kusikitisha kwamba mtoto wa umri wa miaka 12 amejitia kitanzi, na jambo ambalo wanasema mtoto mdogo kama huyu, wakazi wamehuzunika hapa, wanajiuliza maswali chungu nzima wakiachwa vinywa wazi, ni nini huenda kilifanya hadi mtoto huyu akajinyonga, jambo ambalo vile mpiga picha wangu anakuonyesha pale, nyumba hii ndipo alipokuwa akiishi na nyanyake mtoto huyo msichana, na tunaarifiwa kwamba kutoka hapo kando tu ya nyumba hii kuna chumba cha kuoga na pia ni sehemu ya choo ambapo aliweza kutekeleza kitendo hiki. Ninaye nyanyake ambaye amekuwa akiishi naye. Mama, njoo hapa tuzungumze nawe kidogo. Mtoto huyu pengine tatizo lilikuwa nini? Alikuambia nini mpaka hadi ikapelekea kifo chake? Mwanze kwa majina.
Kwa jina ninaitwa Catherine Kilande. Mtoto huyu vituko vyake alianza Jumamosi. Akaanza anataka kuenda Huruma. Nikamkataza, nikamwambia fua manguo kwanza alafu utaenda kesho. Kufika jioni mtoto anakataa kukula. Jumapili twende kanisa. Si ulikataa niende Huruma? Siendi kanisa. Nikamwacha hapa, nikaenda kanisa. Kurudi namkuta alikuwa na shangazi yake hapa. Shangazi yake amepika chakula amekataa kukula. Jioni tena akakataa kukula. Kufika Monday asubuhi kuenda shule alifanya huko vituko. Anafika shule analia, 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 anataka kutoroka, walimu anamshika, analia tu, anaumauma walimu. Nikaitwa, nikaenda nikamchukua, nikamleta hapa. Kumleta hapa nikimuingiza kwa nyumba, nikifungua tu mlango anatoka anatoroka. Mara niitiwe huko, mtoto iko hapa nichukue. Na ananiambia ati watu wa NTV wanasema ati yeye ananuka jasho. Ati ni watu wa internet, ati wanasema ati yeye ananuka jasho. Nikasema watu wa internet gani wanasema ati unanuka jasho? Ati siuone anafanya vidole hivi. Siuangalie. Wanafanyia mimi hivi na wamevaa makofia na vitu zingine kwa macho, wanasema ati mimi nanuka jasho. Mtoto akawa tu kama mwenye amepagawa tu, sasa ni kusumbukana tu naye, ukiingiza kwa nyumba natoka, ukiingiza kwa nyumba natoka, unaitiwa huko anarudi. Sasa jana nikamwambia hautaenda shule leo, nataka nikupeleke kanisa. Vile alisikia tu kanisa, mtoto alichomoka tu chup na akatoroka. Kutoroka akaenda kwa barabara, kuweka huko jamu kwa barabara, anafunga watu wa magari wa mapikipiki nini wapiti. Tena wakambeba wakampeleka kwa shule. Nikaitiwa huko tena nikaenda nikaleta. Kumrudisha hapa nikasema sasa mali nimefikia, nimechoka. Na shosho yake wa huko nikimpigia simu ati mtoto anasema anataka kurudi huko. Koko yake anasema sitaki huyu mtoto. Vituko yenye alinifanyia hapa katoroka tanaenda kwao asikanyage hapa. Tulikuwa hata na huyu Sangulo. Tukamwambia hapa basi nipe namba ya mama yake tupigie mama yake, kwa maana mtoto anasema anataka kuona mama yake. Koko yake akasema kwanza mama yake ndiye amtaki, asikanyage huko. Sasa mtoto vile alisikia hivyo, sasa akakuwa mbaya mbaya kabisa, mbaya hata shikiki sasa. Ukishika na ponyoka tu, ukishika na kuuma tu, Sasa jana nikamdanganya nikamwambia sasa penye imefikia wacha nikupeleke wapi kwa gari upande uende Kakamega. Tukatoka naye hapa na manguo yake nimebeba, tukatembea tu naye kufika huko Raiply. Na nilikuwa nafikiria nifike huko nimuingize kanisa ndio aombewe nione kama atabadilika. Ni kama lisensi. Sasa akaingia tu kwa gari ingine ilikuwa inatoka huko chini maili 4. Gari kasilo tu ile manamba wanauliza unaenda. Mtoto akaruka akaingia kwa gari akaniwacha hapo.
Tena mlimpata saa ngapi kama amejitia kitanzi?
Saa ya kujitia kitanzi ilikuwa saa 12. Saa 12 hapo, saa 12 na saa 11 hapo ikielekea saa 12 na madakika hapo. Sasa akarudi saa 7 bila alitoroka hivyo na gari akarudi saa 7 tena. Viatu ametoa kwa mguu sijui ametupa wapi. Kukaa yake akamwambia ingia kwa bafu naye mguu ukuje ukule. Akaingia tu kwa bafu vizuri akanao mguu. Mwenye kulingi jana alikula. Akakula tu vizuri, nikasema wa Mungu ni mwema, ni kama na recover.
Kukaa yake kutoka tena akabadilisha signs. Yani alikuwa anabadilika badilika tu. Akatoa tena macho ile yenye si kawaida. Ukimwangalia na kutolea macho ile kali kabisa. Nikasema ni nini tena unataka kutoroka tena? Akachomoka tena akatoroka akaenda. Nikasema bila ameenda atarudi tu tena mwenyewe. Sasa nikabaki hapa, nilikuwa na kazi yangu hapa, nafanyianga kazi hapo kwa gate ya St. Patrick, nausia watoto maembe hapo. Nikatoka na maembe kidogo hiyo nikaenda kuuza.
Naam.
Nikarudi nikauliza huyu jirani hapa, ati amerudi? Ati bado. Nikasema atarudi tu. Nikarudi tena huko. Fikia hiyo saa 12 sasa ndio ninarudi na kukaa yake pia anarudi. Tunafuatana tu. Mimi niko, yeye anaingia na mimi namfuata nyuma. Akaingia hapa kwa nyumba nikimueleza ati mtoto tena ametoroka. Akasema, ah, sasa huyu mtoto nimeomba ruhusa, kesho tutafunga kamba tupeleke kwa kanisa. Akatoka akaenda choo. Akaniambia, unaniambia Lydia ametoroka na ndio huyu ako kwa bafu. Amesimama tu, ukiona amesimama tu hivi kama mtu mwenye ako sawa. Ati endo mtoe, ninataka kujisaidia. Saa ile ninatoka hivi sasa naenda kumshika mkono ati nimtoe. Nakuta mtoto mkono imekauka. Kuangalia kwa shingo amejitia kitanzi na ametoa ulimi nje. Ndio nikarudi nikilia, nikaambia kuka yake, unasema mtoto ati yako kwa bafu amejificha, mtoto amekufa, ameshajinyonga.
Naam, mama shikilia hapo, tutazungumza nawe hapo baadaye. Naam, ndugu yangu, pengine fundi Dunga, maswala kama hii si jambo la kwanza kuona we kama mzee wa mitaa eneo hili watoto kujinyonga.
Yes, siku hizi imekuwa ni kama ni kawaida kwa watoto kujinyonga ovyo ovyo, na kulingana na ile kazi yetu tunafanya ya administration, kesi nyingi tuko nazo na ni malezi. Unakuta maybe mama alioana na baba wakaachana, mtoto hajui baba kamili ni nani, shosho kamili ni nani. Unakuta mtoto mmoja anaweza kuwa na washosho hata wanne. Kwa hiyo hizi vitu zinaendelea na zinasumbua, na tungependa tubadilishe mawazo na tabia za wananchi, sasa sana wanaoishi kwa vijiji vya mijini. Hii mambo ya ndoa za kukutana, mnaanza kuishi, mnazaa, na mtu hajui kwa kina mke wake, mzee naye hajui kwa kina, tuseme kwa kina baba, hizo vitu zinatutatiza sana. Sasa tunataka watu wawe na maadili mazuri, mkioana familia zote zinajuana, hata kama hujapeleka mahari, mje mjitambulishe ili tujue. Na hivi karibuni tutaanza registration ya wanawake wale wameishi na waume zao zaidi ya miaka 3 4 na hawajajuana makwao katika vijiji, tujue ili tuwape masharti mazuri ya kufata, ndio tuepuke cases kama hizi, kwa sababu visa kama hizi zimekuwa nyingi na hazileti picha mzuri katika kijiji. Kwa hiyo tunaomba iwezekane registration tutaanza, watu wajiandikishe. Kama we ni mwanamke na umeishi na mume wako miaka 3 4 na hajui kwenu na haujui kwao, kuja kwa ofisi yetu ya chief pale utuelezee, tutajaribu kufuatilia ni maisha aina gani hayo mnaishi ambao mwezi juana, kwa sababu tabu zinapotokea mtoto anataka mama yake na hajui mama yake na hata hajamuona, na unakuta huyo mama maybe hataki huyo mtoto kwa sababu mzee maybe alioa mke mwingine, hawezi ishi na huyo mtoto. Hasa mtoto anatabataba tu kwa shangazi, kwa bibi, kwa shosho. Mambo kama hayo tunaomba yaishe katika vijiji ili watu wawe na mwelekeo mzuri. Kwa hiyo hilo ndio jambo naweza nikasema nalitiwe maanani kabisa.
Naam.
Yes.
Naam, Lulu, vile umeweza kusikia ni jambo ambalo linasikitisha sana kwani kisanga hiki ambacho kiliweza kutokea hapa ni swala ambalo wengi tu vile nilikuelezea limewacha wingu la simanzi katika mtaa huu, na si yeye tu. Kama mwezi mmoja uliopita pia tuliweza kuona mtoto akaweza kujinyonga, mtoto wa miaka 12 pia katika maeneo haya, jambo ambalo wanasema kwamba wazazi wajukumike kuhakikisha watoto wao wako salama. Lulu.
Naam, shukran sana John Wanyama kwa taarifa hiyo. Ama kwa hakika ni hali ya kusikitisha mtazamaji, imefika wakati ambapo wazazi tunapaswa kuzungumza na watoto wetu. Mbali.